Bodi ya wakurugenzi wa shirika la Posta Tanzania imeondoa kwenye nafasi zao watendaji wakuu wanne wa shirika hilo baada ya kubaini kuwepo kwa ubadhirifu wa fedha na mali za shirika, ikiwemo kuingia mikataba mibovu pamoja na matumizi mabaya ya fedha badala ya kutafuta mbinu za namna ya kuokoa fedha. Beatrice Erki anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa bodi hiyo Kanali mstaafu Dr. Harun Kondo ameyataja majina ya walioondolewa kwenye nafasi zao kuwa ni meneja mkuu management ya rasilimali za shirika James Sando na kumteua Macris Mbodo kukaimu nafasi hiyo. Meneja mkuu uendeshaji wa biashara Janet Msofe na kumteua Hassan Mwang'ombe, meneja msaidizi Mail and Logistics Jackson Kalile na afisa mwandamizi usafirishaji Ambrose John.
Tulisema kikao chetu cha mwisho tukasema kwamba lazima tubadilike mindset, tubadilike ili tuweze kutoa mchango unaostahili na kuleta ubora na heshima ya shirika letu. Na nafikiri vitendo vingi tulivyozungumza katika kipindi cha mwanzo ambapo tulijipa muda, kulikuwa na mambo mengi ya ubadhirifu, mambo ya ovyo ovyo, ubadhirifu wa mali, watu wanachukua chukua ovyo, watu wanagushi malipo watu. Sasa hao sio wafanyakazi, ni wafanyakazi wa kada hasa mara nyingi ukiangalia ni juu, kwa sababu kama juu wanasema kichwa kikiharibika chini kunakuwa ni matatizo.
Dr. Kondo amesema haya yamebainika baada ya bodi hiyo kufanya ziara katika maeneo mbalimbali na kujiridhisha kuwa baadhi ya watendaji wakuu makao makuu ya Posta wamekuwa kikwazo katika dhana ya uwajibikaji katika kutekeleza majukumu yao na kulifanya shirika hilo kushindwa kusonga mbele. Badala yake wamekuwa wakiweka mbele maslahi yao binafsi huku wakitumia mbinu mbalimbali za kujipatia fedha ikiwemo kuendelea kuingia mikataba isiyo na tija kwa shirika.
Wote ni haki yetu, sio kwamba tunaomba, tunataka tu review na mingine tukiona ovyo tutaona, na bado wataileta, hawana njia. Kwa bodi hii itakuja mikataba na tutaifanyia kazi. Hawakwepi, kwa sababu akina nani tutamleta mtu ataleta mikataba. Lakini vile vile wanaingia mikataba mingine mipya ya ovyo ovyo. Tumesema jamani, mikataba ya ovyo sasa mwisho. Sasa lakini wao wanaona kwamba hawa tunafikiri debe tupu. Hapana, sio debe tupu.
Akizungumzia suala la madawa ya kulevya, Posta Master mkuu shirika hilo Fortunatus Kapinga amesema uingiaji wa dawa hizo ulishamiri zaidi mwanzoni mwa mwaka jana, lakini baada ya kupata mbinu nzuri za kudhibiti tatizo hilo halijajitokeza tena.
Sasa hatujaweza kukamata mtu, labda inawezekana wana mbinu kubwa zaidi, maana huwezi ukajua, nao wanajitahidi kuishi kwa staili hiyo, lakini tunaendelea kupambana na taratibu zetu za kikazi tumeziweka vizuri zaidi. Kwa hiyo hatujaweza ukilinganisha na kipindi kile cha Januari Disemba mwaka juzi na Januari mwaka jana, ambapo tulikuwa na mizigo tuliyoikamata ikawa mingi mingi hapa, sasa hivi hatujaweza kukamata.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.